Kwa hiyo inawezekana tukapata mabondia huko wazuri tu.
Wewe binafsi ulishawahi kushuhudia mapambano live?
Mimi nilipita tu siku moja kwenye TV nikakaa kama dakika 10 hivi, niliona watu wanapigana kwa kweli.
Uliona kwenye TV.
Ehe.
Lakini sasa unaenda kushuhudia kwa macho yako.
Na kuwaona watu wanatwangana ngumi na waona.
Ulisema wewe ulipigwa moja tu iliuma.
Mimi sio wakati wa kucheza pale ninapohamaki kumenyana na wenzangu hasa shuleni. Sasa alinimenya mtu mmoja ligumi hilo. Sasa naona wale wanapigana na kuvumilia, nawapongeza. Nawapongeza.
Wengine ndio kazi yao hiyo sasa.
Naam. Kwa sasa inaendesha maisha, ni sehemu ya ajira binafsi.
Sawa, tunavotoka hapa sasa Chifu, maeneo yapi ambayo unadhani sisi yatatufaa kwenda kuyaona zaidi?
Mimi nimefanya ziara kwa muda mfupi kidogo ya wilaya yote ya Ruangwa kwenye kata zile. Nilitamani mufike, kuna eneo lina miguu miwili, mguu nyayo sasa za simba na binadamu kwenye jiwe. Na kuna eneo ngumu kupitika kwa haraka hii, lakini hapo panaashiria kitu kikizamishwa hapo akirudi. Sasa hapo hapatufai, maana tunaweza tukenda tukazama wote ikawa ndio mwisho wa habari. Sijui tunaelewana eh? Lakini hapo hata nyani hawafiki saa hizi, ashajua eneo hatari. Sasa lakini siku nyingine angalau tulikuwa kuona mlima ule tukafika
Sasa mlijuaje kama huku kitu kikizama akirudi?
watu wanapotea, wanapotea, wanapotea kweli kweli. Wanakwenda mtu asiyojua, unakuta mlango unajifungua, maana ni jiwe. Jiwe sasa ukikanyaga hivi linabonyea alafu linarudi. Kwa hiyo basi ile linajifunga kama mlango wako. Sasa utansubiri wewe, labda atatokea mabondeni, hakuna, miaka nenda rudi. Ina maana kishapotea. Yaani na yeye akijirengesha tu akitubukia hapo amekwisha. Na wenyewe wanajua kwamba eneo la hatari.
Tutampeleka Director Visan.
Haya.
Chifu, kumekuwa kuna taarifa kuhusiana na kabila la Wamwera. Wanasema mwanamke ndio mpambanaji, mwanamke ndio anayepambania familia, kwamba mwanamke ndio kila kitu kwenye familia. Hizi taarifa ni za ukweli?
Ukweli upo, lakini si kama yeye ndio mchapakazi sana. Kwa sababu sisi huku tunachofanya, mwanababa anakuwa analima. Yeye ndio mtangulizi wa kukata msitu. Na msitu kweli kweli, huu mtu unaoona hapa, huu mdogo anapambana, anasafisha shamba, alafu ndio anakwenda kumwambia mama, sasa twende tukalime. Unaona, wanashirikiana wote kwa pamoja kabisa, wanaishi kwa upendo wao kama kawaida. Akirudi sasa mwanamama, baba huwa anachoka mno. Mama ni kweli, kadiri mlivyo ya maumbile nyie. Hata pale inasemekana tulipotolewa sisi ubavu, sisi kumoja huko 11, kwingine 12, hatujatimia. Kwa hiyo tukisharudi kule tunakuwa tunachoka. Mama kwa kuwa yuko 12, 12, 24 ndio zinampa power sasa. Atachemsha mboga, atafanya nini, mara tu anakuamsha mzee pale ulipo unasinzia kwa uchovu, njoo ule. Mara hii mke wangu ndio unaochapa ugali. Unaona? Lakini si tu kusinzia kwa kuto kujua huku una feeling vitu gani uvifanye kwenye nini tatizo la nyumba yenu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni kawaida. Lakini na hii zana si tu ya Mwera. Nadhani kwa Tanzania ni wote. Mwanamama ndio kila kitu kwenye familia kwa kweli. Lazima tukubali hivi. Yeye ndio anakuwa mwenyewe familia, muda wote anaye watu wake kwa kawaida. Sisi tuna muda tu mchache, mara umetoka kwenda barabarani kuemea maisha na nini, mama yuko bado na familia. Kwa hiyo ni karibu ni Tanzania mzima tuko hivyo.
Na vipi kuhusiana na taarifa ya kwamba zamani Wamwera walikuwa mwanaume akitaka kuoa yeye ndo anahamia nyumbani kwa wakwe zake, na maana yeye pale ndo anaenda tena kuitumikia familia ya wakwe zake. Sasa hivi utaratibu huu upo au zamani pia ulikuwepo?
Zamani ilikuwa hivyo, ni kweli kabisa. Na sababu kuu iliyopelekea kwamba watu zamani wakioa wanabaki ukweni ni kwa sababu ya mafundisho ambayo Wamwera walikuwa nayo. Wewe unaporudi unyagoni sasa, kule ndio unakopata mafunzo kwamba wewe mtoto wa kiume, sisi tunakuandaa kwa ajili ya kwenda eneo la watu, ukenda ukaoa na ukakae huko, ili wewe ueleweke kwamba umeshapikika, unakwenda sasa kuianzisha familia ya mama huko. Kwa hiyo kulingana na dhana hii, mtu ambaye alikuwa anaoa akapeleka nyumbani kwake, Alikuwa anaonekana dhaifu, kama anaficha maovu yake hivi. Sijui naeleweka eh? Lakini mtu anayeoa akakaa ukweni, maana yake yule ndio anaonyesha ujasiri na ujushaa kwamba mimi nimeiva sasa. Vyovyote mtakavyonifanya mimi nitakwenda na nyie. Na kweli uwaga yeye ni mpambanaji kweli kweli. Alikuwa na
Kuna vitu huwa wanamfanyia akishahamia nyumbani kwa wake kama kumpima,
yako mambo, sisi ni wakulima. Nadhani nimesema misitu. Cha kwanza unakwenda ukakabidhiwa msitu mnene kweli kweli. Unaambiwa bwana, wewe tumekukaribisha na binti yako, sasa shamba lenu ni hili.
ambao limejaa misitu. Sasa
Msitu ukiweza kukata ufike mpaka kule. Yeye ndio anapambania kuonyesha kwamba mimi nimeiva. Anapambana, anaweka sawa, mkwe akija anajua huyu atatufaa.
wakati huo unaruhusiwa kuchukua kama vibarua wale kuwaweka au ni mwenyewe tu?
Mambo ya vibarua sasa si inahitaji uwezo dada. Sasa wewe unatoka kule, wewe unakuja tu kuemea maisha huku huna lolote. Ni nguvu zako sasa. Unapambania pale, unapaweka sawa, basi mnaenda kupanda. Yule mkwe sasa anakuwa support wa wewe kukupa msaada mdogo mdogo, kama vile siku ya kupanda atakuja anakusanya familia ya shemeji zako wale, nakwenda mnapanda hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiishi pale ndio unakuwa wewe. Na sababu nyingine ni ile dhana ya kwamba sisi familia inatoka sana kwa mama, hata ukoo tunachukua kwa mama. Kwa hiyo wamama walikuwa na sauti kubwa ya kutoka pale walipo kwa ajili wasije wakavuruga ukoo ule kuupeleka mbali na koo yao.
Sasa hivi imebadilika, lakini
Sasa hivi imebadilika kidogo, alhamdulillah.
kwa nini alhamdulillah kwa hiyo
Mambo haya kila unapokwenda kwa wenzako kuna jambo unajifunza. Ukilibeba unalileta huko. Mambo ya dini nayo anasema mtu akioa si wenu tena. Ni lazima atoke naye ampeleke kwa wakweze sasa. Sasa inabadilika, inakwenda akina mama ndio wanakwenda ukweni.
Chifu, lakini sasa hivi utaratibu huu kama unarudi pia kwenye desturi zetu, kwenye jamii zetu, tunaona utaratibu huu unarudi. Imekuwa ni kawaida sasa hivi kumuona kijana wa kiume yeye ndo anahamia kwa mwanamke au kwa mke wake, alafu anaendeleza maisha. Utaratibu huu vipi? Unastahili?
Na mimi nasema ndio maana sisi machifu tumekuwepo, turudishe hali ya zamani. Huyu kijana ambaye atakaa sasa kwa mkwewe ndio kijana aliyokuwa anakwenda sasa na umwera unavyotaka. Sijui tunaelewana hapo. Umwera yeye manake ni shujaa. Kama nilivyotanguliza kusema kwamba ukibaki nyumbani kwa sababu umezoeleka pale na misaada utaipata, kama unaunga siku moja utapambana, utakwenda tu kwa dada yako, utakwenda unaomba. Sasa ukweni kule nini dada una, utatakiwa wewe upambane kweli kweli ili mtoto sasa apate kula. Jambo hilo yeye akishafanya kwa wakati huu atafaulu zaidi.
Lakini sasa wao umewaita kama mashujaa, lakini kwenye jamii ya siku hizi mtu anaifanya vitu kama hivyo watu wanasema analelewa.
Hamna, yule ni mkewe, ameamua maisha ayafanye kwenye kijiji cha mkewe, sio analelewa na kijiji. Yeye mipango yake bado itaendelea. Aidha ameona ni pahala pazuri, kama ni mfanya biashara afanye biashara. Aidha ameona ni eneo zuri la kilimo. Kwa hiyo sasa kwake hakustahili kulima vitu ambavyo amevipenda kulima pale, yote atayafanya.
Kwa hiyo kama anahamia ahamie, ila kazi afanye.
Kazi muhimu, kazi muhimu. Kwa hiyo kama atahamia afanye kazi, sio kumtegemea mwanamke. Mwanamke na yeye ana sehemu yake, unaweza nikategemeana kama umemkuta na mtaji akakusaidia. Unaweza nikategemeana kinamna hiyo. Lakini mwanamume kama ndio dira anatakiwa achachatike kweli kweli, sio kukaa tu.
Umekuwa ni wakati mzuri sana wa kuzungumza na Chifu wa Ruangwa, Chief Chipenya. Tumezungumza naye mengi sana kuhusiana na PMBet Ngumi Kitaa. Tumegusia pia kwa yale ambayo yanapatikana hapa Ruangwa. Lakini kwa hivi sasa basi natamani Chifu atoe wito kwa wana Ruangwa. Lakini Chifu, kwa sababu unazungumza na wana Ruangwa, hebu zungumza kwa lugha ambayo wana Ruangwa wanaielewa.
La kwanza nizungumze Kiswahili kidogo kwamba hiyo siku hiyo Wanaruangwa tumepata bahati hawa watu kuja kudhamini ngumi, na ngumi zitapigwa siku ya Idi Pili kama sikosei. Basi tuje tujionee, hii ni fursa ya kwetu, hususan vijana. Yeye akina mama pia, akina mama nao si wanapigana wana vimwali. Kwa hiyo muje Ruangwa, muje muone ili na nyinyi muunde vilabu sasa vya ngumi, na sisi tusifike Ruangwa.
Haya, waite sasa kwa Kimwela.
Sasa na ino pungupinga kunguluka hapa no simwela. La kwanza kabisa lingupinga abeleketa na ino nenji timbilila wilaya ya Jojino.
Tatenda mikutano ya mila na desturi jikamwera, lakini hali jinijueni ni hali jibaya sana. Kwa neo ne kama chifu nguna kunjuganga ashalongo na mwaka shibanga shatari kabisa na ulai na ino nungu ili kuia lelo tuitumie na ino tulime chalo shangunde ugu mtea lizao lya biashara tulime alizeti nkali na njowa nalingame inatendeka na ngundei shibanga shinga moja chili kuya kuya lelo mutwala milabu kala ni mwenemo na kila businime ngome kanje miogo sonde wai na kunjuganga ashalongo ajangu shapa shaka peni shanuyana lelo kwa neo shonde tutendenera mutula mila na mepela ashalongo ajangu ngakutuli serikali sio sisitende lakini liwe tuli tutanduibe nenguona penepo taarifa jangu janna ino ni jenejo manganya washikanga napo nole kwa gafula ngunaona ni njuganje neo tupande indu ya muda mfupi.
Well, huyu ni Chief Chipenya, chifu wa Ruangwa, ambaye tumezungumza naye mengi sana leo hii, akigusia kwa ujumla wilaya ya Ruangwa, lakini vile vile akigusia kwa yale ambayo yanapatikana wilaya ya Ruangwa kwa ujumla. Amegusia pia PMBet Ngumi Kitaa ambayo inakuja kufanyika katika uwanja wa Majaliwa kwa siku ya Idi Pili. Kwa hiyo hakikisha wewe pia haukosi hiyo siku. Kama uko mbali, basi PMTV Tanzania YouTube channel yetu ndio sehemu pekee ambayo unaweza kuyapata hayo yote. Kwa niaba ya timu nzima ambao sisi tuko hapa Ruangwa, tukwambie tu endelea kuwa pamoja nasi kwa sababu mengi sana tunaendelea kukuletea. Mimi ni Justa Julius, Eja Nebai na Gaula.